Kwanza tuangalie mamlaka ya muamini. Sina uhakika kama tutamaliza leo, lakini naweza nikasema ni somo ambalo ni la muhimu kweli. Malizia. Usipojua hii kitu, maisha yako yatakuwa ovyo kweli. Na inawezekana unanisikiliza, ulishasikiliza Bwana Wakubwa wa Nje, wamefundisha Believers Authority. Wewe naomba tu unisikilize, nitakavyoleta ni tofauti kabisa kwa kiasi kikubwa na ambavyo wao wanasema. Sawa? Kwa hiyo tusipomaliza leo tutaendelea Jumatano, tusipomaliza Jumatano tutaendelea Jumapili, lakini nakusudia kumaliza leo kama mkiniruhusu, pamoja na kwamba nimechelewa. Mambo ya domestic affairs. Tuendelee. Twende Mwanzo. Sasa naomba unisikilize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Actually vitu vingi nitakavyovizungumza sio vipya, ni vitu ambavyo tumeshajifunza. Kwa hiyo tunachofanya ni kama kuvifunga pamoja ili kuweza kuvitumia. Niseme kwamba tofauti ya wewe na mtu ambaye okay, ngoja nilete story hii labda mtanielewa. Wakati naanza safari yangu na Bwana Yesu way back, nakumbuka mwaka 2009 nilifanya kitu kinaitwa tantrum. Nani anajua tantrum? Mtu anajua? Hamjui? Kuigema anajua hujui? Hawajui watoto wadogo wanafanyaga tantrum. Nani anajua hiyo? Anang'ang'ania kitu kwa sababu umemnyima kitu fulani, kwa hiyo inaitwa tantrum kwa Kiingereza. Na hata kwa Kiswahili ingependeza pia. Kwa hiyo nilifika kwenye situation ambayo nataka Mungu afanye jambo fulani, alafu nimeona hajafanya. Kwa hiyo nikawa nampiga shinikizo. Kwa hiyo nikampiga mkwara. Sasa nilikuwa sijaokoka vizuri, kwa hiyo nisamehe, lakini nilimpiga mkwara. Nikamwambia hili jambo lisipotokea kama ninavyotaka, nitazunguka kwenye makanisa yote niwaambie watu kwamba wewe ni muongo. Humaanishi kile unachokisema. Mkwara mzuri. Baba niangalia kama vile akaniambia nenda kawaambie. Na wakati unawaambia na mimi nitatoa uthibitisho. Akaanza kunitajia listi. Nitawaambia waangalie maisha ya Bishop David Oyedepo, waangalie maisha ya Pastor Chris Oyakhilome, waangalie maisha ya Kenneth Copeland. Nikamwambia ishie hapo hapo. Okay. Wengine hawajua watumishi. Ni Wakristo ambao wamefanikiwa sana kupitia neno. Kwa hiyo Mungu akasema wewe nenda kawaambia kwamba mimi situzi neno langu, na mimi nitaonyesha watu ambao wamenisikiliza wakafanikiwa. Sawa? Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mtu anayesikia akafanyia kazi na mtu ambaye anasikia hafanyii kazi. Yaani tofauti kubwa mno. Mno. Wengine mmekaa hapa mnasubiria kiatu cha pili kianguke kutoka mbinguni, na kuhakikishia hamna kiatu cha pili. Yaani unajidanganya, umekuwa kama teja wa Magomeni au wa Manzese, one day yes. Yaani mwanangu unajua nini? Nikifika mtoni mwanangu au vipi bwana?
Inakuja ndonga hapo baharini au vipi mwanangu, unachukua boflo zako unazamia ukaenda kwa Mandela mwanangu. Italy. Kila siku ndio story yako. Unadondosha udenda, maisha yabadiliki, unazidi kuchakaa. Na unfortunately, kwa bahati mbaya sana Wakristo wengi ndivyo wanavyoishi. You see? Wanasubiria one day yes. Na kuhakikishia hamna one day yes. Usipofanya uamuzi ukasema kwamba mimi mwenyewe ndio nawajibika kwa maisha yangu, hutakaa ufanikiwe, hutakaa utoke. Mnanielewa ama mnielewi? Kama hamtaki vile. Mimi kuna vitu vingi sana nashukuru. Mzee wangu alikuwa na mambo mengi, kati ya jambo moja ambalo namshukuru, alikuwa anatuambia kabisa, na especially aliniambia mimi kuliko watoto wote. Anaambia wewe kaa tu unatolea macho mali zangu hapa. Nikifa mali zangu zote naachia kanisa. Kwa hiyo sasa wewe kacheze shule, chezea maisha, alafu tegemea utapata kitu kutoka kwangu. Kila kitu changu naachia kanisa. Wangapi wanajua ukishaambiwa hivyo inabidi uchanganye na za kwako? Kwa hiyo nilijifunza kujitegemea na kujitafutia tangu niko mdogo. Sasa wengine anaona kwamba mmekuja kanisani bado mmekaaga tu, mnategemea sijui kwamba mchungaji sijui mwalimu sijui atafanya nini. Listen, kazi yake ni kukuonyesha. Alafu wajibu wako wewe ni kuchukua kile ulichoonyeshwa uende ukakitumie. Usipofanya hivyo maisha yako yatakuwa ya ovyo na wewe mwenyewe utakuwa wa ovyo. Mwisho wa siku utakuwa kama Manchester United. Sorry, nani utakuwa kama nani? Kuna Manchester kitu vile. Okay. Kwa hiyo nataka niliweke hilo. Na kawa nakumbuka sehemu nyingine una haja ya kwenda, lakini Bwana Yesu alisema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamfanyii kazi yale ninayo yasema? Si ndio? Anasema mtu anayekuja kwangu akasikia maneno yangu na akayafanyia kazi ni sawasawa na mtu mwenye akili ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mtu anayekuja kwangu akasikia maneno yangu na asiyafanyie kazi, Biblia Yesu anasema huyu mtu ni mpumbavu. Okay, bora angesema wewe ni mjinga. Maana yake mjinga unaweza ukamfundisha akaelimika. Mtu akishakuwa mpumbavu maana yake ni kwamba afundishiki. Yaani bora ukaniita mjinga mara 1000 kuliko ukaniita mpumbavu mara moja. Mpumbavu afundishiki. Na Biblia Yesu anatumia maneno makali kabisa, anasema huyu mtu ni mpumbavu. Mtu anayesikia maneno yangu asiyafanyie kazi ni mpumbavu. Alafu anasema kitu hichi. Anasema upepo ukavuma, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, yakapiga zile nyumba zote mbili. Ya mwenye akili mtenda neno iko juu ya mwamba, ya mpumbavu msikia neno lakini sio mtendaji iko juu ya mchanga. Anasema zote mbili zikapigwa na mafuriko. Iliyojengwa juu ya mwamba ya mtenda neno ikabakia, ya msikiaji tu ambaye sio mtendaji ikasambaratika. Sasa inawezekana umefundishwa kidini, ukaambia wale waliojenga juu ya mwamba ni wale watu wanakuja kanisani waliokoka, na wale waliojenga juu ya mchanga ni wale ambao hawaji kanisani wako ba. Si hiyo ni dini. Anazungumza ni watu wawili ambao wanamwamini Yesu, watu wawili ambao wanamuita Yesu ni Bwana. Anasema mmoja anasikia anafanyia kazi, mwingine anasikia hafanyii kazi. Na anasema, napenda kwa Kiingereza anasema when the storm came, when. Anasema Kiswahili chake nakikosaga. Nisaidie. Hakusema if, anasema when. Maana anasema mafuriko yalipokuja, yani kwamba mafuriko lazima yaje, dhoruba za maisha yani kama huko hapa duniani kasheshe ni lazima. Mwambie mwenzio kasheshe ni lazima hapa duniani. Na kama hujaiona bado wiki ijayo inakuja. Si, najua tunataka kujidanganya. Si kasheshe ni lazima, yani I don't care kama huko hapa duniani kasheshe nini. Lakini anasema dawa ya kusurvive, ya kufuka hizo kasheshe ni wewe kuwa mtendaji wa neno. Inakuja? Ama haikuji? Miaka kama ngapi imepita? Ilikuwa mwaka 2012. Niko na mtumishi mmoja mpendwa, tumekaa. Alafu akawa na mawazo na usongo kweli kweli yani. Kwa sababu inatakiwa shilingi 200,000 ada ya mtoto. Yaani mtumishi amekata kuongea hawezi, amenuna, amekosa hata chakula hawezi kula.
Kamuuliza mtumishi nini? Anasema ada, yani acha tu, acha tu. Na wakati huo Mungu alikuwa ameshaniambia mpe. Kwa hiyo najua hela ninayo. Lakini wakati huo na mimi nadaiwa karibu milioni 6. Alafu simu zinaingia, sio ya mtu mmoja. Niko kwenye redio 3, niko kwenye sijui nimeandika vitabu, sijui niko kwenye magazeti. Kwa hiyo simu zinaingia kama mvua. Nikamwambia mtumishi tubadilishane. Naomba nikupe kichwa changu na wewe unipe kichwa chako. Sasa kichwa changu, sikiliza, kichwa changu kina deni la milioni 6 na inatakiwa leo hii. Na wewe unadaiwa 200,000, umeambiwa mpaka wiki ijayo. Kwa hiyo tubadilishane, chukua kichwa changu mimi nichukue cha kwako. Akasema mtumishi kaa na kichwa chako tu. Nachotaka kusema ni nini? Kwamba wote tunapitia changamoto, kila mtu kwa ngazi yake. Lakini unaweza kukuta mtu mwenye tatizo kubwa amekaa ametulia kama maji ya mtungini, na mtu mwenye tatizo dogo amepaniki mpaka anashindwa kula chakula. Tofauti nini? Mmoja ni mtendaji wa neno, mwingine ni msikiaji tu. Si ndio? Dada Neema, Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo gani jipya mwalimu ametoa huko? Hallelujah. Hebu niekee nitumie kwenye Telegram, si? Kwa hiyo kazi yako unasikia tu, lakini hata siku moja hujawahi kusema okay, leo nasikiliza kile ninachosikia na kwenda kukifanyia kazi. Hapo ndo tofauti ilipo. Mmenielewa mpaka hapo? Hamjanielewa? Okay. Wangapi wanajua Biblia inasema Mungu hana upendeleo? Warumi 2:11 anasema Mungu hana upendeleo. Si ndio? Ukisoma Matendo ya Mitume 10:34, Petro naye anathibitisha, anasema hakika nimejua Mungu hana upendeleo. Kwa kama amefanya na mmoja, maana yake yuko tayari kufanya na mwingine. Actually, ngoja nisahihishe. Kama amefanya na mmoja, maana yake ni kwamba yuko tayari kufanya na wote. Kwa sababu hana upendeleo. Kama amemtajirisha mtu mmoja, maana yake ni kwamba yuko tayari kutajirisha watu wote. Kama ameponya mtu mmoja, maana yake yuko tayari kuponya watu wangapi? Wote. Kama uamini, kasome Biblia yako. Yesu aliponya watu wangapi? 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 Naomba nikuulize swali. Walivyokuwa nyikani wakati wana njaa, wako watu 5,000. Alilisha watu wangapi? 3,000 tu? 2,000. Alilisha wangapi? Okay. Kwa hiyo umewahi kusikia story ya mtu yeyote ambaye ametajirishwa na Mungu? Kama nani? Abraham. Kwa hiyo maana yake anakuambia Mungu yuko tayari kufanya nini? Kutajirisha watu wangapi? Kwa hiyo sababu kwamba hujatajirika. Malizia. Eh?
Kazi neno.
Si ndio? Anasema yeye asiye na fedha na aje kwangu. Nafanya nini? Na anunue, si ndio? Kwa hiyo anasema nunua, mimi nitafanya nini? Nitalipa. Anasema njoo. Shida ni kwamba hujaenda. Kwa hiyo jamani, tafadhali usisubirie kiatu cha pili kutoka mbinguni. Mwambie mwenzio hamna kiatu cha pili kutoka mbinguni. See? Otherwise utakuwa teja tu kila siku yani. Siku zinaenda tu. Yaani one day iko siku tu. Iko siku tu. Alafu baadaye unafika unaanza kumnunia Huruma Gadi. Tanzania ndo ameandika Biblia. Haya, tena Mwanzo. Ilikuwa dakika 14 za utangulizi nzuri kabisa. Nataka tuangalie mamlaka ya muamini. Baada ya kusema hayo, maana nimesema hayo kwa sababu tuna jukumu la kufanya. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Twende tuanze Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Tunafahamu mwanzo Mungu aliumba nini jamani? Mbingu na nini? Mtu akaniuliza kabla mbingu ya nchi hazijaumbwa Mungu alikuwa wapi? Maana mbingu haikuwepo. Na mimi jibu langu ni jepesi tu. Alikuwa huko alikokuwa. Okay. Tunafahamu Mungu ameanza kuumba kila kitu, kaumba kila kitu, kaumba kila kitu. Wa mwisho kuumbwa ni nani? Mwanadamu. Kwa hiyo unaweza ukasema kwa hakika kabisa kwamba vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Sawa? Sawa? Ehe. Kama vile ambavyo jua na mwezi na nyota ziliumbwa kwa ajili ya dunia.
Mpaka hamtaki tena. Sasa najua sayansi inawafundisha tofauti, naambia kwamba jua ndo limekaa katikati pale, vitu vyote vinazunguka. Si ndio? Na wamewaambia kwamba jua halitembei, dunia ndo inatembea. Wakati wewe mwenyewe na macho yako ukiangalia unaonaga jua ndo linatembea. Lakini wamekudanganya mpaka umekubali. Biblia yangu inasema Joshua alisimamisha mwezi na nini? Na jua. Ama hajasema hivi? Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kinachotembea ni jua na mwezi. Macho yako yanakwambia kinachotembea ni jua na nini? Lakini watu wamekufundisha, wamekwambia dunia ndio inatembea, na wewe umekubali dunia inatembea. Wewe umewahi kuona? Hebu muulize mwenzio, umewahi kuona dunia ikitembea ama ikizunguka? Alafu na umekubali, una mbwembwe zote kabisa, kama vile ambavyo walikufundisha huko nyuma wewe ulikuwa unamkia. Kwamba ulikuwaga nyani, ulikuwa kima, alafu mkabadilika, mkaevolve, alafu baadaye, yani mimi nikiwa shule ya msingi niligoma. Nilimwambia mwalimu, mbona hatuoni nyani na kima wakitoka porini wakija mjini? Wamekuwa watu. Akasema wao unajua kuna mahali fika tukagawanyika, wao ikaacha, alafu yani uongo mweupe, yani ngumu kuthibitisha kuhusu evolution kuliko kuthibitisha kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Si ndio? Ama wanasayansi wanasema Big Bang. Kuna wanasayansi hapa wako, naona kuna madaktari na scientists. I mean, yeye unahitaji sijui umevuta bangi nyingi kiasi gani uweze kuamini huo ujinga. Ama? Ngoja nikusaidie kitu. Umeenda umechukua vyuma, si ndio? Umechimba chuma chini, umeweka, umechukua na plastiki, umechukua sijui na shaba, umechukua na glasi na nini, umeweka sehemu moja. Alafu unafunga bomu. Alafu unalipua bang! Vinatawanyika vyote yani. Vumbi ikija ikitulia unakuta Boeing 737 imepaki pale baada ya mlipuko. Si ndio wanasayansi wanasema Big Bang kwamba ilifanya bang, katokea dunia, wakatokea watu, wakatokea kila kitu. Yaani wangapi wanaona kuamini unahitaji imani zaidi kuliko kuamini kwa Mwanzo 1:26. Kwa hiyo Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Sawa? Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Naomba niongezee na vitu vyote. Sawa? Alafu Mwanzo 1:26 anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nini? Ya nchi. Si ndio? Mungu akaumba mtu kwa nini? Kwa mfano wake. Biblia yako inasema hivyo. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, alifanya nini? Aliwaumba. Na tuangalie mstari wa 27. Hebu msome. 1 2 3 twende. Okay. Si ndio? Kwa anasema tufanye mtu kwa sura na mfano wakatawale. Ukienda kwenye Mwanzo 5 anasema hivi, mstari wa kwanza. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu, siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya. Biblia yako inasema hivyo? Anasema mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Siku ile walipoumbwa. Sasa sikia, anasema Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake. Kwa hiyo Adamu akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano, si ndio? Kwa wale wenye watoto, unazaa mtoto kwa sura na mfano, si ndio? Mzungu utoi Mswahili. Wala Mchina utoi Muhindi.
Na hata ukimix wanakuwa hapo katikati. Kwa hiyo kama Adamu alivyozaa mtoto, mtoto atoka katika sura yake na mfano wake, na Mungu aliumba mtu katika sura yake na mfano wake. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake unafanana na nani? Kwenye nini? Kwenye muonekano na katika utendaji kazi wako. Si ndio jamani? Ama kwa hiyo unatembea na minne? Nimeongea haraka sana. Ukitembea unatembea na minne? Si unatembea na miwili? Kwa hiyo Mungu anatembea na mingapi? Kwa hiyo maana yake nini? Mungu ana macho, pua, mdomo, masikio, mikono, miguu, everything, kila kitu kama wewe. Sawa? Kwa hiyo anasema, kwa hiyo kwa lugha nyepesi tungeweza kusema hivi, Mungu ni nani? Ni muumbaji. Bibi, tuko sawa? Ama tukubaliane? Mwanadamu ameumbwa kwa sura na nini? Na mfano wa nani? Wa Mungu. Tuko sawa? Kwa hiyo mwanadamu ni nani? Ni muumbaji. Sawa jamani? Sasa tusaidiane kitu jamani. Hebu mwekee jirani yako mkono kwenye bega. Mwambie nafukuza pepo la kilokole. Maana kuna vitu vingine ni very simple alafu tunavicomplicate yani. Vitu vingine ni very simple alafu tunavicomplicate. Amesema unafanana na Mungu. Unataka akueleze kwa kina kiasi gani? Maana yake ni kwamba kwa kuwa Mungu ni muumbaji na wewe nini? Okay. Mungu aliumba kwa kutumia nini? Maana tukisema neno inakuwa ngumu, tuseme tu maneno. Ingawa ni nini? Ni neno. Lakini naweka maneno ili tuilete katika akili zetu za kibinadamu. Mungu akasema. Si ndio? Akaona ya kuwa. Mungu akasema ikawa, akaona. Si ndio? Ama haijaenda hivyo? Anasema Mungu akasema. Alafu fanya nini? Ikawa. Alafu afanya nini? Akaona. Si ndio? Ama sio hivyo? Sasa nitapisha vitu vingi haraka haraka ili tuweze kuelewana. Mlango wa kwanza wa Mwanzo, Mwanzo 1. Najaribu kuokoa muda. Mstari wa 11. Okay. Tena tupige hatua kidogo kabla sijasema. Okay. Kabla sijaenda hapo. Narudi nyuma tuweze kuelewana. Mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Yohana 4:24 anasema Mungu ni nini? Mungu ni nini? Ni roho. Kwa hiyo kama wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, wewe ni nini? Wewe ni nini? Si ndio? Tunakubaliana wote ama tukubaliane? Wathesalonike wa kwanza 5:23 anasema wewe ni roho, una nafsi, unakaa ndani ya nini? Ya mwili. Na Yakobo 2:26 anasema mwili pasipo roho, mwili umefanya nini? Umekufa. Tuko sawa? Kwa hiyo Mungu ambaye ni roho alikuwa anatoa matamko, alafu hivyo alivyovisema sio tu kwamba vinaumbika katika ulimwengu wa roho, lakini baadaye vinakuja kutokeza katika damu na nyama. Si ndio? Akasema, ikawa, akaona. Twende Mwanzo 1:11. Anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, Mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni nini? Ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hiyo Mungu amesema ikawa, akaona. Si ndio? Okay, swali. Ungeambiwa uchague sasa hivi kuumwa na nyoka swira kobra mwenye miaka 15 ama kuumwa na kobra mwenye miaka 3, ungechagua yupi? Eh? Kwani uchague?
Wote wana sumu.
Eh?
Wote wana sumu.
Wote wana nini? Wote wana nini? Wana sumu. Si ndio? Kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nini? Kwa hiyo kama nyoka ya mama inaua na nyoka ya mtoto inafanya nini? Kama nini sumu ya baba inaua na sumu ya mtoto inafanya nini? Na Mungu alikuwa anaenda Bukoba akakutana na story moja kwenye pori katikati, sikumbuki somewhere. Trafiki, kuna pori, binti akawa analia anataka kukojoa. Makonda atasema wapi hapa tusimame. Mpe chupa huyo. Alafu nikaanza kuuliza kwa nini? Akasema hili pori hichi kipande hapa kuna nyoka hapa hujawahi kuona. Akasema kuna trafiki walikuja hapa wakaenda kujificha, wamekaa ili wavizie magari na kinani. Alafu wakagongwa. Walikuwa wako wawili. Kang kang. Anasema ukigongwa ndani ya dakika moja unakauka. Yaani vile ulivyokuwa umekaa ndio hivyo hivyo yani. Kama ulikuwa umekaa hivi maana yake ni hivyo hivyo yani. Alafu anasema jamaa mmoja akapita akaona trafiki akataka kwenda kuuliza kuna nini. Naye wakati anataka kuuliza naye akagongwa. Kwa hiyo ngoma ikabakia hivyo hivyo yani. Sumu ni sasa swali ni hili. Nyoka mtoto ili sumu yake iwe kali inabidi afanye nini? Eh? Si ndio? Unakutana na kobra anafanya mazoezi, tunapiga tizi, tunachanganya sumu hii. Kila siku utakimbia kilomita 3 ili sumu iwe kali. Maana yake ni kwamba amezaliwa hivyo ama ameumbwa nayo. Kwa hana lolote analo, sana sana anavyokuwa anajifunza namna ya kutumia. Kwa hiyo kama na wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, na kilicho sifa mojawapo ya Mungu ni maneno yake yanaumba, na wewe umeumbwa katika sura na mfano wake, maana yake ni kwamba maneno yako na wewe yanafanya nini? Swali langu ni hili, unahitaji kufanya nini ili maneno yako yaweze kuumba? Namna pekee utasababisha maneno yako yapoteze nguvu ya kuumba ni pale utakapoamua kuwa mlokole. Naam? Eh? You see, ni mlokole peke yake ndo ana shaka, ana wasiwasi, ana maswali kuhusu Mungu. In fact hata watu wa kawaida wa mtaani Waswahili wametushinda. Wanasema mdomo unafanya nini? Kama mdomo unaumba, mtu anawezaje akaomba akasema yeye ni paka, yeye ni konokono, hafai, hastahili? Wewe umeshaenda kumwambia Mungu haustahili, unategemea nini? Kwamba ndo akustahilishe? Kwa hiyo Mungu akasema ardhi, angalia mstari wa 11. Mungu akasema nchi na itoe majani. Kwa maneno mengine, miche, majani na kila kitu chimbuko lake ni ardhi. Ukienda baharini anasema samaki watoke baharini, chimbuko lao ni wapi? Wanyama walioko juu ya nchi chimbuko lao ni nini? Lakini anapokuja kwa mtu anasema nini? Na tuumbe mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa hiyo chimbuko lako wewe ni nini? Actually picha nzuri ni picha ya Adamu na Eva. Eva ametokana na nani? In fact mwanzo walivyoumbwa Mungu aliwaita wote nani? Adamu. Hiyo ya Eva ni baada ya mawenge. Eh?
Actually ungeweza kusema lugha nzuri, ungeweza kusema kwamba Eva maana yake ni ex wangu wa zamani. Bwana mtakite. Si walikuwa wanaitwa Eva? Wote wanaitwa Adamu, si ndio? Baada ya kufanya dhambi ya uasi. Na alidanganywa na nyoka ni nani? Tuendelee. Mungu aliposema nchi na itoe miche na majani ya kondeni na mbegu, ilitoa haikutoa? Si ndio? Na ilitoa kiasi kwamba Mungu akafanya nini? Akaona. Tunaelewana mpaka hapo? Lakini ukienda mlango wa pili, tukaanza mstari wa Mwanzo 2, tuanze mstari wa ngapi? Mstari wa 4b. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajawanyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima nini? Ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi. Kwa hiyo anasema alipoiumba mbingu na nchi hapakuwa na mche, lakini Mwanzo 1:11 na 12 anasema mche ilionekana. Kwa hiyo miche ilionekana wapi? Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Lakini anasema hiyo miche haikutokeza kwenye damu na nyama. Kwa sababu gani? Kulikuwa hakuna mwanadamu wa kusimamia. Si ndio? Kwa maneno mengine hakuna mmiliki. Kwa hiyo ndo maana hicho alichokisema kilichotokea rohoni akikuja katika damu na nyama. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa Mungu ni roho na wewe ni roho, kila neno unalolizungumza huwa unaumba. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa kumbuka, nilishafundisha kwa nyuma tukasema kuna kanuni kuu mbili zinazoongoza hii dunia. Sasa watu wanaichukulia kama hadithi nzuri. Sio hadithi nzuri, huo ndio ukweli jamani. Kanuni ya kwanza inasema hakuna roho inayoweza kutenda kazi duniani kama haipo ndani ya mwili. Wewe ukichomoka hapo ndani ya mwili wako, tunasema mwili wa fulani. Mwili wa fulani unawasili leo. Yeye ameenda wapi? Fulani hatunaye, ametutoka tena, ametangulia mbele ya haki. Wewe ni roho, sio mwili wako. Mwili ni leseni ya wewe, kibali cha wewe kuishi hapa duniani. Kwa hiyo kanuni ya kwanza inasema hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka katika hii dunia lisipo, yani roho, hakuna roho inayoweza kutenda kazi duniani isipokuwa ndani ya mwili. Ndio maana huwezi kuokoka baada ya kufa, baada ya kutoka nje ya mwili. Vinginevyo hakuna mtu hata mmoja angeenda jehanamu. Kwani nadhani wewe mama yako ni mjinga? Ungechomoka tu mpa, ukiona mapepo mmoja anataka kupeleka kuzimu, nasema namkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ingekuwa ni very simple. Na wote tungeishi kama manyumbu. Lakini kanuni inasema kwamba maamuzi unafanya ukiwa ndani ya mwili, sio nje. Usipofanya maamuzi sasa hivi ukiwa ndani ya mwili, utakapotoka nje ya mwili hakuna fursa tena. Kanifurahishaga mzee mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Akiwa mdogo mdogo akafa. Piu! Anasema pakafunguka chumbani nikaanza kuteremka chini. Anasema kadri ninapoteremka chini giza linazidi. Kwa hiyo anasema ikabidi nianze kuongea na Mungu. Mungu, mimi huwa naenda kanisani, mimi ni Mbaptisti, naimba kwaya. Anasema kadri ninavyoongea na nazidi kuteremka. Anasema akakaribia kufika chini nikapata akili. Nikasema Bwana Yesu naomba unisaidie. Anasema nikarudishwa juu. Kwa hiyo maana yake nini? Kuamini ni ndani ya nini? Ya mwili. Utakapotoka nje ya mwili huwezi ukafanya maamuzi tena. Kwa sababu gani? Hakuna roho inayoruhusiwa kutenda kazi duniani kama iko nje ya nini? Sawa? Tunafahamu Yesu, Mungu akachukua mwili akaja kama Yesu. Shetani akaingia ndani ya nyoka. Sitaji kupita kote huko, si ndio? Ukisoma Marko 5 kuna yule jamaa na mapepo wanamuita Gerasi. Legion, si ndio?
Anasema tunakusii usitutoe katika nchi hii, turuhusu twende ndani ya nguruwe, kwa sababu wanafahamu wanahitaji mwili ili waweze kuishi mahali. Sawa? Na by the way, moja nikusaidie hapo. Pepo anapofukuzwa haruhusiwi kuingia sehemu nyingine yoyote, labda umpe ruhusa. Siwezi nikafukuza pepo kutoka ndani ya mtu hapa alafu hapa akatoka akaingia mtu mwingine aliyoko pale. Hamnaga hiyo kitu. Sana sana anachoweza kufanya ni kurudi kwenye nyumba yake ya zamani hapo alipotoka, lakini sio kwenda kwenye mwili mpya. Ndio maana wale wanawaambia tunakusihi turuhusu twende kwenye nguruwe. Kwa hiyo usikubali ukatishwa hiyo. Na kuna watu wanaogopa hiyo. Mwaka 2011 ilitokea niwe kwenye mkutano wa Injili. Ile mtumishi nampenda mpaka kesho. Amekaa yuko jukwani anahubiri, mkutano ni wa kwake, sisi wengine ametukatalia, kwa hiyo tumekaa kule chini. Lakini wenye power ni sisi. Yeye hana. Kwa hiyo sisi tunahudumu huku chini, yuko jukwani. Sasa anaona watu wanavyomwangalia kiajabu, ikabidi aonyeshe naye ana power. Akasema, mtumishi Huruma, kuna pepo ameingia pale katikati. Sasa mimi nilikuwa upande huku. Nilikuja kushtuka kwa dada mmoja akatoa kule mbio papa akaja kwangu, nikamwambia vipi unataka usaidieni? Akasema nimwambia kule kuna pepo, kwa hiyo nimekuja huku. Kwa hiyo pepo akitoka mtu hawezi kumuingia mwingine unless ameruhusiwa. Sawa? Na ndio maana pia huwa sikubali pepo akisema natoka mwenyewe. Naambia hakuna kutoka mwenyewe. Subiri nikufukuze. Akitoka mwenyewe ana uwezo wa kurudi. Na ngoja nikufukuze ili usisumbue watu. Tuko sawa mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni kanuni ya kwanza. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kwa kuwa Mungu ni roho, akitaka jambo litendeke hapa duniani lazima apate ushirikiano wa kwako wewe. Kwa sababu yeye ni roho, hana mwili. Shetani naye ni roho. Akitaka jambo lake litokee hapa duniani anahitaji ushirikiano wako. Ukisoma kwa mfano Yohana 13 anasema mstari wa pili, shetani akisha kumtia Yuda wazo la kumsaliti Yesu. Mstari wa 27 anasema shetani akamuingia Yuda. Kwa hiyo amemwekea wazo, Yuda alipokubali akaingia. Kwa hiyo Mungu naye anakuletea nini wazo? Sasa uzuri kwa ulizaliwa mara ya pili, Mungu hahitaji kuingia, yupo humo ndani. Tunaenda sawa? Naomba unisikize vizuri. Bila wewe hamna lolote ambalo Mungu anataka kulifanya katika maisha yako linaweza kutokea, ama katika mazingira yako linaweza kutokea. Bila wewe hakuna lolote ambalo shetani anaweza kulifanya katika maisha yako ama katika mazingira yako likatokea. Wote wanakuhitaji wewe. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili inasema hivi: hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Hakuna. Sawa? Ili jambo litendeke duniani ni lazima litamkwe na nani? Na mwanadamu. Sawa? Bila wewe kutamka, hamna lolote linaloweza kutokea katika maisha yako. Maisha yako sasa hivi yako hapo yalipo kwa sababu ya mdomo wako na maamuzi yako. Okay. Tuliona Mwanzo 1:26. Mwanadamu amepewa mamlaka ya kufanya nini? Mamlaka ya kutawala. Kutawala nini? Vitu vyote, si ndio?
Alivyoumba nani? Vitu vyote wapi? Niseme duniani, si ndio? Vilivyoumbwa na Mungu duniani. Sasa sijui kama tunaelewa maana ya mamlaka. Hasa mamlaka ya Mungu. Mungu hakupi alafu akunyang'anya. Okay. Twende Mwanzo mlango wa 2. Tuanze mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Tafsiri mbovu. Tafsiri sahihi, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Ya, ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza, a helper meet for him. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kwa hiyo wanyama wameumbwa na nani? Kwa hiyo hao wanyama ni kazi ya mikono ya nani? Anasema akamletea wanadamu ili aone Adamu ili aone atawaitaje. Sikia hii, kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Sawa? Sasa naomba tusikilize, yaani ungetega sikio hapa ingekusaidia. Kwa hiyo Mungu amekaa anapitisha wanyama. Na by the way, nikusaidia kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipokuwa bustani ile, sio kwamba alikuwa anamuona Mungu. Anasema akasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini. Hakuna mtu atakayeniona uso hata. Kwa hiyo walikuwa wanafanya ushirika, kuna hali ya uwepo alikuwa anaisikia presence, utukufu na nini na sauti. Kama vile ambavyo wewe unasikia sauti. Ndio maana umekuja kanisani leo. Wiki iliyopita ukuja kwa sababu kusikia sauti nani, tuendelee. Sawa? Kwa hiyo nataka uone kitu kimoja. Kwa hiyo wamepitisha wanyama. Adamu alivyosema huyu ataitwa simba, Mungu akusema badilisha, una jina lingine? Chui, chui liwe la anasema kila jina ambalo Adamu alitoa, Mungu akasema tiki. Si ndio? Adamu alipofanya maamuzi, huyu ataitwa kuku, Mungu akasema nini? Kuku litakuwa jina lake. Huyu ataitwa mbuzi, Mungu akasema nini? Mbuzi ndio jina lake. Huyu ataitwa sungura, Mungu akasema nini? Sungura ndio jina lake. Kwa hiyo Adamu alipewa uhuru wa kuamua. Sawa? Na lolote ambalo Adamu aliamua, Mungu akaunga mkono. Kwa sababu gani? Adamu ameumbwa katika sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo utendaji kazi wake ni kama wa nani? Wa Mungu. Maneno yake yana uwezo wa nini? Wa kuumba. In fact, binadamu ndio kiumbe pekee ambaye maneno yake yana uwezo wa kuumba. Shetani maneno yake hayaumbi. Ili maneno yake yaweze kuumba lazima ayapitishe kwako, alafu wewe ndio uyatamke. Malaika maneno yao hayaumbi, wanakuletea tu message. Mimi naitwa Gabriel, nasimama mbele za Mungu, nimetumwa nije nikwambie, tazama utabeba mimba, utazaa mtoto mwanaume. Ambaye hiyo hicho anachomweleza Mariamu kilikuwa kimezungumzwa na kina Isaya miaka mingapi iliyopita? Si ndio? Kwamba wameshazungumza manabii kwamba mwanamke bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa hata hilo ambalo Gabriel alikuwa ameleta tayari lilikuwa limeshatamkwa na mwanadamu. Kwa sababu gani? Hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Okay. Yaani niongeze kitu hapa. Niseme hivi, mamlaka inatenda kazi kupitia nini? Kupitia maneno.
Sawa? Na ndio maana kabla hujaongea unaamua kwanza niongee ama nisiseme. Unless una ugonjwa kama wa kwangu. Yeah. Unafyatua kwanza alafu baadaye ndo wapi? Si ndio? Mtu mmoja akasema mchungaji huwa anatafakari cha kusema kabla hajaongea. Nabii anasema kwanza afu aenda kutafakari baadaye. Tuendelee. Anakuta amesharopoka amefyatua, tafakari sasa hivi nilisema nini? Okay. Kwa hiyo mamlaka inatenda kazi kupitia nini? Maneno. Kumbuka hakuna jambo linaloweza kutenda nini? Kutenda ama kufanyika duniani kama halijatamkwa na nani? Kwa hiyo mwisho wa siku mwenye maamuzi ya mwisho nini kitokee na nini kisitokee ni nani? Eh? Okay, naomba nikuulize swali, kama huo ndio ukweli, aliyesababisha maisha yako yawe hivyo yalivyo ni nani? Na anayeweza kubadilisha maisha yako ni nani? Kwa nini ubadilishe? One day. Eh? Sasa angalia, huyu akiitwa simba Mungu anasema nini? Twiga. Hamna sehemu yote ambayo Mungu amembishana na Adamu. Sawa? Sasa tulisema mtu ni roho, ana nafsi, anakaa ndani ya nini? Kwenye nafsi kuna hisia, kuna akili, kuna maamuzi. Sawa? Maneno ni matokeo ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema ai. Nani ambaye kuongea kitu afu baadaye akajuta? Ni mimi mwenyewe tu. Eh? Umelifyatua fyanga. Actually wakati linafyatuka yani unataka kulirudisha yani ndio ulishike yani. Ndio kitu kimeshatoka namna hiyo. Aish. Majuto? Bora mtaki. Majuto? Kwa hiyo mamlaka inatenda kazi kupitia maneno, na hakuna jambo lolote linalotendeka duniani lisipotamkwa na nani? Na mwanadamu. Lakini maneno ni matokeo ya maamuzi. Tunaenda vizuri mpaka hapo? Ama hatuko bado? Eh? You see? Okay. Mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa nani? Unajua kwa nini Adamu aliposema huyu ataitwa simba, Mungu akasema simba, tembo, tembo? Kwa sababu kitu cha kwanza Mungu hawezi kujikana mwenyewe. Si alikuumba wewe ili kuonyesha ulimwengu jinsi yeye alivyo, Mungu asionekana, ili aonekane kupitia wewe. Yesu anasema ukiniona mimi umemuona nani? Maneno ninayowaambia siyasemi kwa shauri langu, bali ni Baba akae wapi? Kwa hiyo manake najua shida ni kwamba sisi tumetokea kwenye, unajua shida ya Tanzania, Tanganyika, eh? Naita Tanganyika. Najua tulikuwa tuko nyuma sana kimaendeleo kabla hata wazungu hawajaja. Ama mjui? Eh? Inawezekana mjui. Wangapi wanajua kwa mfano si Tanzania ama Tanganyika hatukuwahi kuwa na mfalme. Sisi tumeishia kwenye vichifu chifu tu, vichifu, kichifu, kichifu, kichifu. Na vichifu vilikuwa viko chini ya mfalme. Kama mtaki tena. Si ukienda kama Uganda hapo kuna wafalme. Kwa hiyo wanaelewa hata hii lugha ya mbinguni yani. Sisi ndio maana inakuwa ngumu sana kuelewa Biblia. Eh? Si ndio ukiambia habari ya mfalme kwamba neno la mfalme lina nguvu, lina mamlaka, hata uelewi yani. Lakini hawa watu wengine wa dunia nzima watu walikuwa wameshafika huko mbali huko. Sisi tumeishia kwenye chiefdom, sio kwenye kingdom. Na ndio maana labda wokovu unatusumbua sana kwenye vichwa. Kwa hiyo sikiliza hii. Zamani hasa kwa nchi za Mashariki ya Kati walikuwa wanatengeneza sanamu ya mfalme. Nakumbuka ile sanamu ilitengenezwa na Nebukadnezar? Eh? Ikatengenezwa, ikipigwa tarumbeta watoto wanafanya nini? Wanasujudia. Maana yake ukipita ukiona ile sanamu unafanya nini?
Kwa maneno mengine, unatakiwa uiheshimu sanamu kwa kiwango kile kile ambacho unamheshimu nani? Mfalme. Na ukiidharau sanamu, adhabu unayoipata ni sawasawa na adhabu ya kusimama mbele ya mfalme ukamdharau. Ndio maana Waisraeli ama Waibrania, watu wa Mashariki ya Kati, wanaposema kwamba kwa sura na mfano wa Mungu, wanaelewa vizuri nini kinazungumzwa. Kwa kama wewe uliumbwa katika sura na mfano wa Mungu, maana yake ni kwamba uumbaji wote unatakiwa ukuheshimu wewe kama unavyomheshimu nani? Mungu. Wala sio swala la mjadala. Inaanza kueleweka? Kwa hiyo haiwezekani wewe ukatamka alafu Mungu akapuuzia. Maana yake akipuuzia, maana yake ni kwamba amejidharau yeye mwenyewe. Okay, tumeona sura na mfano wa Mungu jamani. Eh? Nyoka wa miaka 10 na nyoka wa miaka 3 pia na sumu kali. Story ninayopenda kuliko yote ni ya mbwa. Nilinunuaga kambwa, nilinunua viumbwa viwili, vidume, alafu kimoja kikafa. Alafu yule mbwa nimemlelea kwenye uzio. Na mimi ni mtafiti. Nikawa nasema nataka nione hichi kimbwa kama kinaweza kikawa mbwa kweli, mbwa dume kweli. Maana hana kumfundisha. Ngoja nione kama ataweza kufoka. Guess what? Ulipofika muda wa kufoka akaanza kufanya nini? Na yeye nikasubiria kubwa yao. Nione kama ataweza kukojoa kama dume. Wangapi wanajua jike anakojoa na amechuchumaa? Na mbwa dume naye akiwa mdogo anachuchumaa. Alafu kuna umri ukifika ndo anapiga saluti. Kajamaa umri ulipofika na hakuwa wa kufundishwa. Hiyo kitu ilikuwa wapi? Ndani. Kwa hiyo manake na wewe ulivyoumbwa katika sura na mfano wa Mungu, manake ni kwamba maneno yako yana nguvu ile ile ya uumbaji kama ambavyo maneno ya Mungu yana nguvu ya uumbaji. Sasa Biblia inasema hivi, ukisoma Isaya 55 mstari wa 10 hadi wa 11, anasema maneno yaliyotoka katika kinywa changu hayatanirudia bure. Yatafanya nini? Yatafanikiwa katika mambo yale niliyoyatuma, nayo yatatimiza mapenzi yangu yote. Kwa kama wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, maana yake nini? Kwamba maneno yanayotoka katika kinywa chako hayawezi kukurudia bure. Lazima nini? Yafanikiwe katika yale mambo ambayo umeyatuma, nayo yatatimiza mapenzi yako yote. Na mapenzi yako ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Si ndio? Unatimiza mapenzi ya baba yako, si ndio? Sawa? Sawa? Okay, wangapi mnajua kwamba hujawahi kutimiza mapenzi yako mwenyewe? Siku zote unatimiza mapenzi ya baba yako. Mbona unaangalia kimya? Bwana Yesu asifiwe. Narudia nasema hivi, wangapi wanajua tangu umezaliwa mpaka leo umekuwa mtu mzima hujawahi kutimiza mapenzi yako mwenyewe? Siku zote umekuwa ukitimiza mapenzi ya baba yako. Sasa mbona mnakaa kimya kama vile nazungumza kitu ambacho hakipo? Okay, ngoja nikuonyeshe. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Maneno ya baba yangu ndio nayazungumza. Kwa mnaanza kunyelewa kwamba siku zote unatimiza mapenzi ya baba yako. Sasa either baba yako ni Ibilisi kwa wakati huo, ama baba yako ni Mungu, uamuzi ni wa kwako. Lakini wewe siku zote unatimiza mapenzi ya nani? Ya baba yako. Hiyo ni habari njema. Ni habari njema. Kwa hiyo ukiongea maneno yako hayawezi kurudi nini? Bure. Either yatahakikisha mapenzi ya baba yako ambayo ni Mungu yanatimia, ama yatahakikisha mapenzi ya nani? Ya baba yako ambaye ni Ibilisi yanafanya nini? Yanatimia. Lakini kitu ambacho unatakiwa ujue ni kwamba maneno yako yakishatoka katika kinywa chako hayawezi kukurudia bure. Okay, twende Isaya 55 mstari wa 10 hadi wa 11. Ninyi ni wa baba yenu, mtoto mtiifu, siku zote watimiza mapenzi ya baba yako. Haleluya. Isaya 55:10 hadi 11. Mmepata? 1 2 3 twende.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Si ndio? Kwa kuwa umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu, na maneno ya Mungu hayamrudii bure. Maneno yako Unapata picha? Kwa hiyo Adamu akaletea wanyama. Yu, akasema simba, chui, paka, nyoka, firigisi, sema kila alichokiita ndio hivyo. Si ndio? Hata viungo vya mwili. Hata viungo vya mwili wako. Okay. Tuko sawa mpaka hapo? Kwamba maneno yako hayarudi bure. Naomba unitie moyo basi uniambie kwamba umeelewa yani. Kweli umenielewa? Okay. Sasa tupige hatua. Ngoja nikupe mfano mwingine mmoja miwili alafu tutaenda mahali. Twende kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 6. Wangapi nakumbuka? Twende story ya Elisha, yuko na msaidizi wake. Mfalme amepeleka watu waende kumkamata. Alafu twende mstari wa 14. Wafalme wa Pili 6:14. Kwa hiyo yule mfalme wa Syria akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa wakati wa usiku, wakauzingira mji ule pande zote aliokuwepo Elisha. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema. Sasa sikia maombi yake. Kwa lugha nyingine Elisha akasema, ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, akafanya nini? Naye akaona. Kwa nini mtumishi amefumbuliwa macho? Sio kwa sababu Elisha ameomba, kwa sababu ya maneno ya Elisha. Hebu sema kwa sababu ya maneno ya Elisha. Kwa sababu huwezi kuomba bila kusema. Si ndio? Okay. Naye akaona na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pamoja na pande zote. 18. Na walipotelemkia, Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusii watu hawa kwa upofu. Si ndio? Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Kwa hiyo Elisha anaongea tu, Bwana wapige na upofu. Alafu jamaa amekuwa upofu, waongezee na uziwi. Alafu wote wakenue. Bwana angefanya. Na nimetoka maji kwenye kinu. Mbona kama mtaki? Mnaelewa nini? Nadhani kuonyesha freedom ulionayo. Si maneno ni matokeo ya maamuzi. Elisha ndo aliamua kwamba hawa wapige upofu. Bwana akawapiga nini? Akaamua Bwana mfungue huyu macho. Angeweza kusema tusikiliza, usiogope, walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao. Wewe haina shida. Lakini anasema Bwana mfungue huyu macho, akafunguliwa.
Kwa Mungu anafanyia kazi maneno ya nani? Ya mwanadamu ambaye amemuumba katika sura na nini? Na mfano wake. Si, wengine mnapata shida kwa sababu ya inaonekana kuondoka vizuri. Weka mkono tena. Sema we pepo akilokole nilikwambia ondoka, kwa nini hujaondoka ndani ya huyu? Sisi wengine mnapata shida. Sikiliza. Mungu alivyoumba ndio ameumba hivyo, ameumba kila kitu, akamuumba mwanadamu, akampa mamlaka ya kutawala. Mungu akakusudia kwamba ili dunia iendeshwe, mwanadamu atakuwa anaongea, mimi nitakuwa natekeleza. Ndio utaratibu aliouweka Mungu. Sasa wengine nikizungumza wanakaa wanaangalia, asa Elisha alikuwa na imani kubwa. Hakuwa na imani kubwa. Elisha alikuwa ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Period. Adamu alikuwa ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Period. Sio kitu kingine. Si ukianza kuelewa hiyo kitu itakupeleka mahali. Sababu wengi mnashindwa kufanya maamuzi. Naweza nikasema Mungu asifanye. No, no, ndivyo alivyoumba, ndio system inavyokwenda hivyo. Wewe ukiongea anatekeleza. Kama vile ambavyo mbona kwa ibilisi wewe una wasiwasi? Okay, wengi mnajua mlikuwa walokole. Kwa wale waliokuwa duniani kama kina sisi. Lini uliamka asubuhi umekaa jioni unasema nataka niangalie mpira. Alafu tena pale wana castle light ya baridi sana, nataka kunywa pale. Ukaanza kumwambia ibilisi niende ama nisiende? Uliuliza? Ama uliamua ukaenda? Eh? Oh. Si, maamuzi ya wanadamu ni very strong. Ndio maana kuna watu wanaenda jehanamu leo hii. Okay. Nani amewahi kuona mtu ana majini? Naomba eh? Alafu anaenda kutembelea na mtu anaambia, dada sikiliza, haya majini yako ukaenda kwenye lile kanisa pale anaondoka. Na anamwangusha, anamgaragaza kila siku. Anasema sikiliza, kesho nipitie, naenda kanisani akatolewe. Nani amewahi kusikia majini yamemkatalia? Yanasema kwamba sasa leo uendi, kwa nini unataka kwenda kututoa? Tumegoma uendi. Si akiamka akiondoka majini yanafuata. Yanajua aenda kupigwa kibano naye anaenda. Hayana ujanja yani. Si kwa sababu mwanadamu ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Si ndio? Eh? Kama ambavyo siku ile wewe uliamua kwenda kutenda dhambi, Mungu akakushika mguu akakuvuta, ulienda. Okay. Sasa nataka uitumie vizuri kwamba maamuzi yako wewe unapoamua, alafu ukasema nataka iwe hivi, Mungu anatekeleza hivyo hivyo sawa na wewe ulivyosema. Sababu kwamba mambo hayajatokea katika maisha yako ni kwa sababu haujafanya maamuzi. Na ulipofanya maamuzi ukafanya maamuzi kipendwa kilokole, ukadhania kwamba maamuzi ya mwisho anayo Mungu. Mungu hana maamuzi ya mwisho, wewe ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Yeye atakueleza mapenzi yake. Sasa mapenzi yangu yako hivi. Sasa ni jukumu lako wewe kuamua sawa sawa na mapenzi yake ama kuamua sawa sawa na mapenzi ya shetani. Lakini kitu kimoja ambacho ni cha uhakika ni kwamba chochote utakachoamua na kukisema, hayo maneno hayatarudi bure. Lazima, lazima yafanikiwe. Lazima yatimize hayo mapenzi. Sasa wewe unaachilia mapenzi ya nani? Yeye swala la kwamba ukifanya maamuzi na kusema kwamba hakitatokea, hiyo kitu hamna. Isipokuwa shida ni moja tu, ukiwa na shaka, ambayo tutaiongea muda sio mrefu. Nataka tuiache, tutaongea huko mbele, kama sio leo wiki ijayo. Jumatano. Kwa hiyo kisha Jumatano haukosi. Ni muhimu sana. Sikiliza, wangapi wanataka kupata picha? Kwa Elisha akasema Mungu akafanya nini? Eh? Story nyingine sina muda wa kwenda, maana hata tuelekee mahali muda umeisha. Leo nimechelewa, yani mnisamee. Sikiliza, kuna story hii. Mungu ukisoma Hesabu mlango wa 14. Mungu amekerwa na wana wa Israeli. Anamwambia Musa, sikiliza, hawa jamaa nawaua wote, alafu naanza ratiba upya na wewe. Musa anasema ngoja, ngoja, ngoja. Wewe Mungu ni Mungu uliyejaa rehema. Wewe Mungu ni Mungu uliyejaa upendo. Ni Mungu uliye mpole, sio mwepesi wa hasira, Mungu aliye mvumilivu. Yaani unawaua tena watu wako, unakwenda kinyume na sifa na tabia yako, na kusihi Bwana usiwaachie tu, wasamehe. Si ndio? Sehemu nyingine kwa sababu kwenye Kutoka anamwambia Mungu, kama unawaua basi nifute mimi jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Kwenye kitabu chako. Biblia inasema Mungu akagairi sawa sawa na neno la Musa.
Milango miwili baadaye, mlango wa 16, kuna viasi fulani hivi vimeamua kuasi dhidi ya Musa. Si ndio? Mageuzi, vinataka mageuzi. Dathani na Kora na nani na wenzake whatever. Musa anaita wana wa Israeli anasema njooni, ili mjue kwamba mimi nimeitwa na Mungu na nimetumwa na Mungu. Kama hawa watakufa kifo cha kawaida, mimi sijatumwa. Lakini ardhi ikifunuka ikawameza, mjue hakika Mungu amenituma. Bwana, funua ardhi, huwa hawa jamaa. Ardhi piu jamaa hiyo. Kwa hiyo mlango wa 14, Mungu usiwaue. Mungu anasema poa, sitawaua. Mlango wa 16, huwa hawa jamaa poa, piu, wanaua. Neno la nani? Unadhani kwa sababu Musa alikuwa special? Kwa sababu Musa ameumbwa katika sura na mfano wa nani? Ndio utaratibu ambao Mungu ameuweka. Na kazi ya ibilisi ni kuja kukudanganya na kuambia kwamba haitatokea, haitatokea. Maana anajua itatokea. Mpo mpo? Najua wengine naona ukiangalia manabii wakubwa na manabii wakuu kwenye TV wanatamka vitu vingine. Kuna uwanda mwingine wameingia hata wao hawajui wameingiaje, afu wanataka kuidai ni special, lakini kumbe ndio mwanadamu alivyoumbwa. Kesho saa 3 asubuhi bosi wako aliyekupigia, aliyofukuza kazi, atakupigia simu atakwambia urudi kazini. Na isipotokea hivyo mimi sio nabii wa Bwana. Kweli kesho yake asubuhi saa 3 nirudi kazini. Na ushuhuda wa Petro. Yaani ukweli ni nabii wa Bwana. Yaani madhabahu yake inatisha, inatoa moto. Yaani alisema nitapiga simu, nikapiga simu. Njooni watu wote mumpelekee hela huyu. Watu mnapanda ndege hapa. Wapi South Africa hiyo? Lakini jamaa alichofanya nini? Amefanya kile ambacho ameumbiwa kufanya. Ameumbwa katika sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Amejua siri ama hajajua siri kwamba hii dunia inaongozwa na nini? Na maneno. Na mamlaka inatenda kazi kwa kutumia nini? Maneno. Kwamba lolote utakalolizungumza lazima lifanye nini? Litokee, haliwezi kikakurudia nini? Swali ni moja tu. Hayo uliotamka umetamka ya kuwezesha mapenzi ya Mungu ama mapenzi ya ibilisi? Kutimia lazima afanye nini? Tunaelewa vizuri mpaka hapo? Ama bado bado? Nikupe ushahidi mwingine.